Yanakuwa magumu, yani magumu sana, yani tangu achukue pikipiki yangu. Da. Tangu asubuhi sijala.
Maisha yetu ya kweli, so ya kuigiza, ya kweli kiukweli.
Dai bwana, vipi ndugu yangu?
Eh bwana, safi.
Da, na changamoto hapa imenikumba, wamechukua pikipiki yangu leo. Wanadai sina leseni, wanahitaji pesa kibao na mimi sielewi, sina chochote yani. Hata sielewi nifanyaje mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpaka pikipiki wameichukua, kwa hiyo umeshindwa kuongea nao?
Nimeongea nao sana ila wameshinda kunielewa, nimempigia mpaka kaka hajapatikana.
Du, mtihani wako, bosi wako taarifa nazo?
Bado sijampigia hapa kwenye hadi simu imezima. Hapa kwanza naenda kwa brother, kama nitamkuta ndo nitajua nitafanyeje.
Du, sawa bwana, chochote kikiendelea tutapeana taarifa.
Sawa bana, ngoja mimi niende, tutakutana muda mwingine.
Eh, karibu bwana.
Ah, asante sana. Vipi?
Ah, fresh.
Nasikia dogo pikipiki yake imechukuliwa bwana.
Eh, imechukuliwa. Umeona sijui. Sema manake inatakiwa raha, manake tumpige tafu kidogo kwa manake polisi.
Do. Ah. Hata ishiji sasa ile kama pikipiki imechukuliwa.
Ndio hapo.
Ah.
Eh, kwa hapo manake inabidi umeona sijui nimwambia. Nakubali kufuata huko huko mtaani kwako. Ila manake yeye hajakuona.
Ah, nikuja nyumbani. Ah, bwana ngoja niangalia mna chochote hapa. Bwana ilibidi nikupe hela lakini sijabeba chochote hapa bwana. Nitakupitishia hapa, nina hela ndogo tu hii. Nitakupitishia lakini hapa hii hela ngoja tu nikafanya mambo mengine. Ila nitakupitishia hela chochote kitu. Tujue tunafanyaje.
Sawa, haina shida, ukipata manake chochote kitu utaniletea.
Ah, sawa bwana. Naona upo hapo unarekebisha.
Eh bwana, si unajua tena watu wengine si tujaoa tunapiga wenyewe. Ndio hivyo.
Ah, basi sawa bwana. Mimi ngoja niende nyumbani mara moja. Tutawasiliana itakavyokuwa bwana.
Unajua ndio hivyo yani, sasa sina hata kitu. Mimi hapa kama nanilio nataka mimi sodo zangu chapa chini kata kuendelea hata 3,000 chapa hivi.
Kwani hiyo pikipiki ilikuwaje mpaka ukaichukua?
Yaani leseni afu naita yani
Tatizo nyinyi sometimes mnaendesha fujo na ndio maana mnakamatwa.
Shida sio fujo, yani shida leseni, yani leseni ipo wapi? Maana shida ya leseni, shida na kwenye leseni.
Mimi mara nyingi nishakuona unaendesha fujo wewe, hilo nalo swala.
Issue ipo hivyo blaza, yani issue kwenye leseni, yani umekamata kisa leseni, yani sio fujo. Ndio mdogo mdogo sema leseni.
Kwa hiyo ulifuatilia au?
Sasa kufuatilia mimi sina kitu, nataka hela kibao kufuatilia mpaka sasa hivi.
Shilingi ngapi wanataka?
Wewe mdalo siku niambia nataka 20,000. Najua mpaka sasa hivi
Sasa 20,000 unaendesha pikipiki siku zote unakushinda elfu ishirini akiba ndani.
sio elfu ishirini sina mdogo kwa sina kitu, nilikuwa naanza.
Au unataka useme mama mtego kuongopea service, service sio service gani?
Hamna, ni brother, issue ipo hivyo.
Ah. Kwa hiyo ipo kituo gani? Mbagala au?
Kituo hapo ni sijajua. Sasa kuna jamaa mimi namjua ile chukua pikipiki mimi namjua, jamaa mimi namjua. Sema kituo ndo sijajua kituo gani sasa.
Do.
Na ndio hivyo sasa na bosi mwenyewe pia anataka hesabu yake.
Na pikipiki mpya ile haina hata wiki.
Najua anapiga simu muda wote, mimi sielewi. Ile siku ya tatu leo mimi sijapeleka hesabu kwa bosi.
Maisha yangu mimi rodi kushika jombo, maisha yako nyingi safari wa za Kongo, siwezi kufanana na mshua uongo, maisha yangu tu story na wala so mchongo. Oya wewe.
Vipi basi?
Da, fresh kama kawa dadi.
Da, kama kawaida harakati.
Da, bwana tunamshukuru Mungu. Vipi upande wako?
Da bana, harakati mdogo mdogo japo sio sana.
Harakati zinasonga.
Mdogo mdogo japo sio sana bwana.
Da, naona siku hizi mwanangu sikuoni maskani, sikuoni rodi, vipi uchai nini?
Ah, tupo sema mara moja moja sinajua.
Mm.
Na harakati hapa katikati hapo kwa kuna majanga kidogo hapa yametokea hapa.
Ya.
Ni kama unavyojua. Ndio maana.
Da, kwa unasemaje unakuja kufuata mzigo nini?
Ah, bana sasa siwezi kutumia hivyo vitu bwana sasa hivi bwana.
Da, huwezi kutumia wapi mwanangu na wakati mwanzo ni kwa mambo yako wenyewe. Hao sasa hivi mzee ushapata mchumba nini amekufungia ndani kwa ndo ile.
Hamna, kuna changamoto zilitokea katikati hapo na stress fulani hivi mpaka ukae sawa ya swala.
Da, changamoto gani tena hizo?
Sasa bana pikipiki yangu tangu juzi bado sifuri.
Nikaingia kwenye vya ajabu vikosi, nikawambia za kwangu miwesesi.
Da, naona sijui natoka vipi. Ah, leo sina baba.
Ah, oh, dadi nakuaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Da, sara ndugu yangu.
Naona gudi.
Da, dua naona ile.
Da, mwanangu mambo mengi.
Da, fresh vipi mwanangu mzigo ulisukuma nini?
Da. Mwanangu ule mzigo jao tu mwanangu. Watu wamekuja watu kibao wamechoma mwanangu ule mzigo.
Eh, ya. Eh bwana.
Mzigo umechoma mwanangu, mimi nimekuja nimefuata nyumbani na nyungu, yani wagambo wamekuja nyumbani.
Da.
Wamekuja wamechukua mzigo mwanangu, ameondoka nao, sema tu kutoka na wenyewe nao sio kwa na njaa. Kwa hiyo mzigo amechukua ameenda nao, yani hiyo kesi ikawa imeisha vile yani.
Ndio.
Lakini kama angetokea askari pale kupo kazi.
Da mwana.
Afu hata namba zako mimi sina, yani kukupigia kukuelekeza bwana moja mbili
Da. Da, kwa mwanangu naona kwa mwanangu bwana, mbona ushaingia hasara mwanangu? Hata chochote kitu ulikuwa huna mfukoni labda kwa sababu wale si njaa tu wale.
sina chochote. Mimi mwenyewe namba zako nikupo sina, ningekupigia kama uko na chochote tungewapa, maana mzigo ule wa hela nyingi umeenda.
Da, kwa sasa tunafanyaje sasa ndugu yangu? Maana wenyewe ndo hatuelewi.
Ah! Kuna mwanangu hapo South Africa, inabidi nimpigie aje na mzigo mwingine.
Eh.
Yaani tujue tunafanyaje.
Au sio?
Au unasemaje?
Ah, haina kweli kwenye hapo sasa hapo nataka kama shilingi ngapi sasa?
Hapo ngoja mimi niwasiliane naye, afu itajulikana itakavyokuwa.
Eh.
Mimi nitakwambia wewe swala hilo. Bwana mimi simu nimeacha chaji, ila andika za kwako hapo.
Au sio?
Afu wewe utanipigia, afu mimi nitakuelekeza mswala jinsi anavyoenda.
Poa, imeisha hiyo dadi. Ngoja niandike namba zako hapa kwanza.
Au leta niandike kwa haraka haraka.
Eh, andika.
Utasave basi.
Ah, poa, hamna noma.
Da vipi ndugu yangu?
Da, fresh.
Natoka jana bwana.
Da, fresh.
Naona mzungu wa jubu jubu au sio?
Nimetoka jobu hapo mdogo mdogo ndo kwa naingia mtaani tena.
Ndio unaona.
Kwa ile jana ile umetoka wewe tu pale. Blaza zako anaingia pale.
Ndio.
Umeona sio? Nimemwambia, umeona akasema chochote kitu maanake akipata kama akikuona wewe maanake atakupa, ila kama atumii na mimi basi atanipa.
Ndio nilikutana naye mwenyewe, nimeelezea jinsi ilivyo. Sema japo kama amezingua, anasema sina naendesha mwendo kasi, sina naendesha nini. Mimi nimeelekeza. Sema mwendo kasi, shida leseni, yeye ndio mwendo kasi, naendesha kwa kasi na nini. Da, ananiambia maneno mengi pale, niko na mambo yenyewe kwa mambo mengi pale. Ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Ndo changamoto ya kazi, ndo hivyo tutafanyaje?
Ndio hivyo ndugu yangu, ndio changamoto ya kazi tafanyeje na maisha yenyewe ndio haya haya.
Haya.
Da fresh basi hapo ndugu yangu bwana.
Ah, poa.
Da poa poa.
Nani wewe?
Sija nakugonga sasa usiku mlango.
Wewe nani? Ah.
Ndio. Ndio ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu.
Salama.
Salama vipi, mbona usiku?
Da, na maongezi bwana, japokuwa usiku leo nimekusumbua, kuna maongezi mawili matatu bwana hapa. Unataka kunisaidia? Bwana nifike kwako bwana ndugu yangu.
Hamna tabu.
Ah, poa. Vipi?
Ah, safi.
Hali vipi?
Ah, mdogo mdogo.
Mbona mapema ndugu yangu, mapema tu vipi mfungia mchumba nini ndani?
Hamna, nimetoka huko jobu huko, nimerudi nimechoka, naamua kulala.
Ah, basi haina taabu. Sema sasa kwa kuna maongezi hapa kidogo.
Ndani ongea mimi na sisi nitakaa nje, sije hata ndani na kusikiliza tu ndugu yangu.
Tuingie ndani sasa usiku sana, tuingie ndani.
Siku sana wapi saa 4 tu naogopa nini ndugu yangu bwana?
Ah, hao bwana hao nani?
Basi fresh basi.
Haya, tena bwana.
Wewe bwana ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu fresh.
Bwana unanisamee bwana, najua usiku sana nimekusumbua ndugu yangu.
Da, haina hata kwa mimi.
Sasa bwana kuna jambo nataka nikwambie hapa, unaweza kunisaidia bwana. Bwana mimi nipata kazi, ile swala langu la kazi nimeshapata kazi. Sema sio kazi inabidi apatikane mdhamini.
Kazi gani tena hiyo?
Ah? Na nakwambia hivi mchagua jembe sio mkulima.
Eh.
Bwana kazi wewe nimepata kazi bwana ya kuuza mkaa. Chamazi pale stendi ule mapunda pale Chamazi stendi pale.
Sawa, Napajua.
Unapajua? Pale pale sasa bwana mdhamini.
Twende hapo.
Na kwa jambo la kazi naona hapa nifike tu kwa ndugu yangu bwana Kinyonga Mpole.
Asubuhi. Au kutoka asubuhi.
Unaelewa?
Sasa.
Ndio hiyo sasa unanisaidiaje bwana ndugu yangu?
Swali kesho asubuhi tu.
Ah,
Basi sawa, basi asubuhi.
Karibu tena bwana.
Haya, ndugu yangu nashukuru.
Nitakupigia simu.
Japo kuna shemeji sasa hivi.
Da, hamna bwana, shemeji bwana. Ah,
Haina tena, haina kazi ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.